Hello guys, kwa majina ni Kanundu The Shark, ile nafahamika na hii ngoma. Hii gitaa nimechukua ni kwa watu wangapi? Kidogo tu hii hapa na huyu hapa nacheza juu ya nacheza kwa sababu ya watu 15, but najua itasaidia hata 20. Kuna rhythm zingine ambazo haziwezi na beginner. Kama jamaa mwingine hapa ameniambia amejaribu ikashindikana. Mi nilikuwa naomba Mungu sana siku moja niende studio hivi, studio record na nijichezee gita. Hivyo ndio nilifanya. Through producer alinipa nafasi nikajipigia rhythm yangu recording. Anyway, nataka nionyeshe tu kidogo. Hii wimbo hiyo rhythm ilikuwa imegawanyishwa mara ngapi? Mara nne. Wimbo ilikuwa hivi na hivi. Anyway, iko hivi, tunaenda hapa kwa waya ya kwanza, kwa hii shimo na hesabu kutoka hapa kwa KG. 1 2 1, vuka moja uende hapa 2. Oi, nika gitaa ni ngori. Nashika waya ya kwanza, kienda hivi na mashimo ya solo guitar. Enda kwanza na mashimo ya solo guitar. Alionaanguka ya pili. Kwa ya kwanza na ya pili. Kwa waya ya kwanza ya pili. Na mko nakuja ya pili, lakini kwa kuna uvuke moja ukuje hapo flat, unaamka unakuja hapa. Kwa hivyo kwa ya pili, ya tatu, nne na ya pili nakuja hapa kuna lala 1 2 1, vuka hiyo 2, narudi tena. Narudi tena pale tu kwa waya ya pili, pili, tatu, nne, mbili.
Sasa hiyo naenda mara mbili ya haya. Ukimaliza hapo nakuja ya hapa one, ruka moja hii, hiyo ya pili tu, narudia zile waya mbili, tatu, nne, mbili, narudi tena, unarudi sasa kwa moja aka nika urudi huku. Kwa hivyo ndio urudi hapa kwa nini, hii nini ya pili hii ya pili lazima urudi hapa hivi. Haya, naona kutoka hapo ukuje stanza tatu ndio hii. Kwa hiyo ya pili tu ambavyo hii shimo ya ngapi? One, ruka moja tu, bado ulikuwa umelala, ruka moja, unaruka moja hapo ulikuwa umelala, na una hii kidole ingine una liki mara mbili, kidole kimoja ikiwa hapo mbele na kingine kibovya hapo ulikuwa umelala. Haya, hapo ni mara moja, ndio rudi hapa kwa nini, ndio rudi hapa kwa ukuje juu hapa tu ulikuwa umeshika. Hiyo ni waya ya tatu hapo ulikuwa umelala. Tukuje hapa kwa hii ya nini, hii ni ya pili hapa wa pembe zine za mwisho za hii ya hapo ulikuwa tu unaamuka kwa ukiamuka hapo unaanguka ndio na tatu kutheketha inaitwa kwa Kiswahili kwa ya pili, na unabofya hii ya ukipanda hii ya tatu, narudi hapo ulikuwa umelala, natumia waya ya tatu na ya nne. Unapiga hiyo ya tatu na ya nne hapo ulikuwa umelala, na unarudi huku chini, natumia ya kwanza, ya nne na ya pili. Haya, rudi hapa kwa hapo tumemaliza. Hii inaenda hivi, nishikanishe na hii ya ashakali langwina ndule rasili na katungwa kuja hivi kila ne manye una matendo roza, kila ne manye una matendo roza, rafiki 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 nela kwethina, rafiki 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 nela kwethina, tethya ngutethya na wona twekala nesa, umuthi ninye vatonyeka niniwe twikale onesa nigale onesa na Yesu natume kangai mburamu nashikanisha. Unajua kuna wengine wanadhanianga kushikanisha marhythm zingine ni kompyuta, lakini si kompyuta. Niwaonyeshe kidogo hapo. Sasa tuvuke hii stanza ya mwisho. Nashaka ila ngwina hapa kwa si kompyuta.
Zila Katongo. Haya, hiyo tunaenda hivi. Waya ya nne, ya kwanza na ya pili. Waya ya nne, ya kwanza na ya pili. Hapa tu ulikuwa umelala, usiende mahali. Nne, kwanza na pili. Kutoka hapo nakuja ya tatu na ya nne. Narudi ya tatu, ya pili na ya nne. Narudi nabofya hii ya pili huku kwa shimo ya nne kutoka mahali umelala. 1 2 3. Unabofya tena. Unaamsha, unabofya hapa utulu mera. Unaenda tena. Na hapa shimo ya nne ukitoka mahali umelala. Unaamka. Waya ya nne, ya kwanza na ya pili. Pili na nne. Ya pili unarudia mara mbili. Shimo ya nne kutoka mahali umelala. Unaamka. Tena mahali umelala. Narudi tena. Ya nne na ya pili mahali umelala, shimo ya nne. Unaamka. Ya pili, ya nne, ya tatu, ya nne na ya pili. Unaanzia na ya tatu. Ya pili, ya tatu una click mara mbili. Hivi. Haya, inapokeleana na hiyo ni waya ya nne na ya pili. Mahali umelala. Shimo ya nne kutoka mahali umelala na hii kidole unaweza tumia kakadogo. Ile ya tatu na ya nne, ya pili na nne. Ya pili una kliki mara mbili. Ukiliki unaguza mara mbili. Ya pili, nne, pili. Narudi mahali ulikuwa, shimo ya nne kwa hii kidole kutoka mahali umelala. Ile iko hivyo. Ũnyanya thayũnĩ waku. Hiyo ni rhythm yangu itengenezea vile Katongo alitumia kwa wimbo wake. Kwa hivyo hii nayo ilikuwa inaenda hivi. Ũnyanya thayũnĩ. Hivi. Mweke athi, mweke, mweke athi. Ũnyanya thayũnĩ waku. Tota mana, ũnyanya we nĩwathela. Mweke athi, mũnyanya. Na hapo umelala tu. Shimo ya tatu kwa ya pili. Ya pili, kwa tatu na ya nne unagusa mara mbili. Unavuta tena huku.
Ukiwa tu umeamka, hiyo ni waya ya nne ya pili. Unashusha hii kidole inagusa mahali umelala hapa kwa nini tu, hapo umelala ya pili, na unainua unagusa tena waya ya nne. Tutoke hapo tuende hapa kwa hizo hizi ni tofauti, lakini hapa mwanzo zinafanana. Hapa kwa Militende salama ũmũthĩ ũcio wothe wavikie ũvike vu. Kwa hivyo tofauti ni hapa kwa kumalizia kaa hii ya mweke athi na ũvike vuvu sio wonde akwĩkie ũvike vu ni hivi waya ya tatu na kiliki mara mbili. Hiyo unatumia kidole kuguza hapo tu umelala. Haya, yote sasa nataka sasa nipige yote ili inakaa ikae hivyo kwa hiyo magnification. Nini iko hivyo. Mimi nawashukuru sana kwa subscribers, followers na pia TikTok. Napenda sana my fans. Kanundu the Shark. Others are my fans. Shark is the one.